Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati wa matangazo, na kama kuna mgeni katikati yetu, majina yangu ni Paul Bondo na Kristo Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Basi tunaanza na kutambua uwepo wa wageni katikati yetu. Ikiwa wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kuabudu pamoja nasi, basi tukuone kwa ishara ya mkono. Simama. Naona kuna wageni wawili pale. Simameni tu mtusalimie. Simameni tu.
Kujeni tu mbele. Naona kuna wengine wanavunjika shingo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi ni mzima, mwili na roho, akiwa Bwana ni mwokozi wa maisha yangu. Mimi si mgeni katika nyumba ya Bwana, ila ni mgeni tu mahali hapa. Mimi naishi Malindi, nashiriki katika kanisa Baptist huko Jimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nimekuja huku kumtembelea mume wangu ambaye anashiriki mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Irene Saumu, ni mama wa watoto watatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Aliyetembelewa si asimame tumjue.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu amenilinda ndiposa nimefika mahali hapa. Bwana asifiwe. Mimi siko mgeni, lakini kwa wanadamu niko mgeni.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Diara Gabriel, nimetoka kanisa la Mtaa Pefa CGC.
Amen.
Bwana asifiwe. Na mchungaji wangu anaitwa Bishop Peter Mwero.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekutembelea nchi yangu mamake wa kesho. Nitamaliza na chorus. Oh, katika dhiki nauliza neema, neema inanitosha. Katika dhiki nauliza neema, neema inanitosha. Katika wokovu wangu mimi nauliza neema, neema inanitosha. Neema, neema inanitosha. Neema, neema inanitosha. Bwana asifiwe. Niko mama watoto wawili, mbarikiwe.
Karibuni sana wageni wetu, mjisikie huru kuabudu pamoja nasi. Kama uko karibu na huyo mgeni, mpatie mkono kwa niaba ya ACK kwa Punda. Kila Jumapili ni Jumapili ya kutoa fungu la kumi kutoka kitabu kile cha Malaki 3 mstari wa 10. Ibada yetu hii inaanza saa 4 kamili na mwisho inatamatika saa 6 kamili. Tunaombwa kuzingatia wakati. Klasi za ubatizo na kipaimara zinaendelea kila Jumamosi saa 8 mchana hapa kanisani hadi saa 10. Saa 8 hadi saa 10. Ushirika wa kila Jumamosi unaendelea, na Jumamosi hii tutakuwa kwa Mama Ashley saa 11 jioni mpaka saa 12. Mama Ashley kama yuko katikati yetu pengine asimame mjue. Oh. Kwa Rukia Ali. Oh, pale tulienda wakati mmoja. Leo tutakuwa na mkutano wa finance baada ya ibada. Wale wahusika waweze kupatikana. Ijumaa ya tarehe 31 tutakuwa na kesha kuanzia saa 3 hadi asubuhi. Tutakuwa na kesha ya kwanza ya mwaka huu ya Januari.
Tulisema tutakuwa na kesha kila mwezi, kwa hivyo tuweze kupatikana siku hiyo. Kutakuwa na ordination ya evangelist wetu Captain Gabriel Jindwa Piko tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu. Tuendelee kujitayarisha. Tulikuwa tumeweka pale kwa wall, tuendelee kusupport kidogo mchungaji wetu kwa kitu kidogo, chochote ulicho nacho utatuma kwa treasurer ambaye ni mimi, basi tuta update pale kwa wall ukipata chochote. Matoleo yetu ya wiki iliyopita ni kama ifuatavyo. Tulikuwa na sadaka kwa ajili ya Sunday School ilikuwa 460. Ibada hii ya saa 4 tuliweza kupata sadaka 3480, fungu la 10 2000, school fees 14,700. Jumla ya matoleo yote ya wiki hiyo ilikuwa ni 20,640. Mubarikiwe sana. Basi tutasimama tukiimba wimbo wa kukaribisha mhubiri wa leo. Tena wakati huo ni wakati ambao tuna wale ambao wana fungu la 10 wanaweza kuja mbele wapate kuombewa, tukiendelea kuimba wimbo wa kukaribisha mhubiri. 146. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima.
Haleluya, wenye kuinena ni Mungu. Tazama, ishi sasa, umtazama Yesu amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukitazama. Haleluya, kwake Yesu utauona. Ukimtazama tu, haleluya, wokovu kwake Bwana. Tazama, ishi sasa, umtazama Yesu amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukitazama. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Ishi sasa.